Siku ya 6 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wana wa Israel baada ya kuwa wametembea jangwani kwa muda mrefu, hatimaye walikuwa wanakaribia kabisa kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini wanapokuwa wakikaribia kuingia katika nchi ya ahadi, kitabu cha Yoshua sura ya 6 kinaonyesha ya kwamba wana wa Israel walikutana na kuta. Kuta zile ziliwazuia kuingia Kanaani. Kuta zile zilikuwa ni kizuizi, wasingeweza kuingia Kanaani kwa sababu kuta zilikuwa zinawazuia. Msikilizaji, sijui unakutana na kuta gani maishani mwako. Pengine unakaribia kabisa katika mafanikio yako ya kiroho na kimwili, lakini labda ukiangalia mbele kuna kuta ambazo zinakuzuia ushindwe kufikia mafanikio yako ambayo Bwana amekusudia uweze kuyafikia. Katika siku ya sita ya maombi, namuomba Bwana abomoe kuta katika maisha yako. Sijui ni ukuta gani ambao umekuwa unakuzuia kuingia katika furaha yako kamili. Siku ya leo Bwana na akaziangushe kuta. Wana wa Israel walizunguka katika zile kuta mara saba, na unajua Bwana katika namna yake aliziangusha zile kuta, na hatimaye wana wa Israel walivuka wakaingia Kanaani. O Bwana na aangushe kuta maishani mwako, kuta ambazo zinakuzuia kufikia katika utoshelevu wako, kuta ambazo zinakuzuia kuingia katika furaha yako. Bwana aziangushe, akutengenezee njia ili hatimaye ufike mahali ambapo yeye amepakusudia. Pamoja na maombi yetu binafsi, siku ya leo ni siku maalum ya kuliombea kanisa. Kuanzia tarehe 6 mpaka 11 Juni itakuwa ni kipindi ambapo kutakuwa na mkutano mkuu wa kanisa kule St. Louis, Marekani. Katika maombi yako leo, ombea mkutano huu. Omba kwa ajili ya fursa binafsi za kuwaelekeza wanafunzi na kuwafanya washiriki wapya kuwa wanafunzi. Kanisa letu litakuwa na uchaguzi siku kadhaa zijazo. Ombea mapenzi ya Mungu kwa uchaguzi unaokuja yakatimizwe na wakapatikane viongozi ambao watasimama kulitetea jina la Bwana. Ombea ile orodha ya majina 7 ambayo umekuwa nayo tangu tulipoanza programu hii ya maombi ya siku 40. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, tunakuta katika maisha yetu. Mwangalie rafiki yule, anazo kuta ambazo anazitaja hata sasa. Kuta za maradhi, kuta za uchumi, kuta ambazo zimezuia tushindwe kufikia utoshelevu wetu. Bwana, katika siku 40 za maombi leo ikiwa ni siku ya 6, Bwana bomoa, Bwana bomoa, ili hatimaye tuweze kufika mahali ambapo umekusudia tuweze kufika. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba uzito wa